ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na wala haifai kuhudhuria na kuujibu mwito katika sehemu ambayo itakuwa kumejaa maasi. Kweli ndugu yako Muislamu amekualika, lakini mahala alipokualika ni sehemu ambayo imejaa maasi, haifai kuhudhuria sehemu hiyo kwa ndugu yako Muislamu. Illa an yaksida inkara, isipokuwa yule aliyealikwa atakapokusudia kuondoa uovu ule, au yule aliyekualika atakapokusudia kuondoa ule uovu, wa muhawalata izalatiha, na kujitahidi kuumaliza na kuondoa kabisa ule uovu. Fa in uzilat, ule uovu na yale maasi yakiondolewa, wajaba dhihabu ilaiha, kuna lazimika kwenda katika sehemu uliyoalikwa. Wa illa wajaba rujuu, na ikiwa hatojitahidi kuondoa yale maasi ambayo yapo katika mwaliko ambao ulioalikwa, unalazimika wewe kuregea, usiende mahala pale. Haya si maneno yangu bwana, ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Ali qala, kutoka kwa Ali amesema, sana'tu ta'aman, nilitengeneza chakula. Ali huyu ambaye ni mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Ali amemuoa Fatima binti Rasulillah. Alitengeneza chakula Ali bin Abi Talib. Fada'autu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasema nikamualika, nikamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya chakula kile. Fajaa, Mtume akajibu ule mwito, akaitikia ule mwito, akaja kwa mkwe wake ambaye ni Ali. Faraa fil baiti tasawira, lakini Mtume alipoingia kwenye nyumba ya Ali akaona katika ile nyumba kuna michoro ya viumbe ambavyo vina sifa ya roho, ima ni wanyama, wadudu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye nyumba ya Ali akaona michoro ambayo kwamba imechorwa, ambayo kwamba ina sifa ya viumbe ambavyo vina roho. Faraja, Mtume akaregea, akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake. Fakultu ya Rasulullah, Ali sasa anasema, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma arja'aka bi abi anta wa ummi, ni kitu gani kilichokufanya ukaregea na mtoa fidia mama yangu na baba yangu kwako wewe ya Rasulullah? Waarabu wanapolisema neno hili huwa kuna jambo zito. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akamwambia mkwe wake ambaye ni Ali, inna fil baiti sitra, hakika kwenye ile nyumba yenu pale kuna pazia ama kate. Fihi taswawiru, kwenye pazia ile kuna picha za viumbe ambavyo vina sifa ya roho. Wa innal malaikata, na hakika ya malaika, la tadkhulu baitan, hawawezi kuingia nyumba, fihi taswawiru, ndani yake kuna picha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuregea mahala pale. Hadithi hii inathibitisha ya kwamba lau ndugu yako Muislamu amekualika kwenye nyumba yake, kukawa kuna jambo ambalo lipo kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hautakiwi kuujibu ule mwito, watakiwa uondoke na uende zako. Kama mfano leo kuna vijana ukifika kwenye nyumba zao kuna picha za wachezaji mpira mbalimbali, pale kuna Cristiano Ronaldo, pale sijui kuna Rooney, pale sijui kuna Tevez, sijui kuna nani. Tuelewana vizuri. Yeye kwa sababu gani? Ni mpambe wa mpira, sasa ameweka zile picha mle ndani. Au kuna wale wengine ambao wanakwenda kuchukua vikaragosi vile vinyago vile, ana kabati zuri la TV, anakwenda kuchukua vile mwanasesere vile vijisanamu vile, anaviweka pale, Design mwenyewe anakuambia hili ni pambo bwana la kabati langu. Ukiona masala kama yale, geuka na uchanganye miguu ende zako. Lakini kisia kwenye mambo mengine, ikiwa mathalan mahala kama pale panafanyika jambo ambalo ni kinyume na sheria, usikae ukasema ya kwamba nikiondoka huyu ndugu yangu atajihisi vibaya. Hivi unatakiwa wewe kumfurahisha rafiki yako umkasirishe Allah? Kweli yawezekana? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa uondoke mahala kama pale na uende. Hii ni hadithi, wapenzi katika iman, imepokelewa na Ibn Majah wa Abu Ya'la. Nenda kwenye kitabu Adabi Zafafi lil Albani utaipata hadithi hii kwa nambari 89. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yaq'ud, asijaribu kukaa ala maidatin, juu ya meza au kwenye meza, yushrabu alaiha alkhamru, inanywiwa meza ile pombe. Tuelewana ndugu zangu katika imani? Maana wako Waislamu ambao wanaokunywa pombe, sio kwamba hawapo, wapo. Au pengine yeye maskini ya Mungu hanywi pombe, lakini ana mabosi wake ambao kwamba wanakunywa pombe, akaweza kuandaa sherehe fulani au akaweza kuandaa chakula fulani akaalika marafiki zake, lakini anajua bosi wake yeye ni mnywaji, ni mlevi, akaweza kuweka kwenye ile meza ya chakula pale chupa za pombe zile kwa ajili ya bosi wake. Hata kama wewe haunywi, usije ukasema ya kwamba mi sinywi, nimewekewa soda kwenye meza ile, basi nitakaa na mimi ninywe soda yangu nipige wali wangu. Hapana, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufai kukaa kwenye meza ambayo kwamba imeandaliwa pombe. Lakini leo wapo vijana, sio wanaalikwa hizi wanaita sikukuu za kuzaliwa, happy birthday. Tuelewana vizuri, happy birthday. Tuelewana vizuri eh? Kwanza jambo hilo katika kisheria halipo. Eti mtoto wako amefikisha miaka 3, amefikisha miaka 4, ukawaita marafiki zako wakaja wakanywa pombe au hata wasinywe pombe, ikawa umeziandaa soda pale, happy birthday to you, mnaimba nyi mabwege nyote. Mmetoa wapi mambo kama haya? Tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu bwana. Kwanza tangu lini mtu akafurahia umri wake kumalizika ambapo anakimbilia kwenye kaburi? Hivi huoni kwamba kila umri unapopiga hatua na we miaka inazidi kupungua, kama ni jani linazidi kudondoka, linatakiwa jani lile lifike chini, na wewe ndio unatakiwa kuingia kaburini, kisha alafu unakaa unaimba happy birthday to you. Na wapo wazazi wanawafanyia watoto wao kama hawa. Anakwenda pale mtoto wake aitwa fulani, sije nikataja jina la mtoto wa watu, mtu akasema ah, shekh alikusudia, sitaji mtoto wa mtu. Tuelewana vizuri shekh? Anakwenda pale kama ni Naivas, kama ni Fayazi pale Beke, anakwenda pale anaagizia keki, ile keki ya love kuonyesha kwamba anampenda mtoto wake kweli kweli, alafu inaandikwa jina la mtoto wake. Ama watu hawafanyi? Watu wanafanya. We kama unafanya, acha. Haya masala ni kujifananisha na makafiri. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hiyo ikiwa umealikwa ndugu yangu katika iman kwenye meza ambayo kwamba ndani yake kuna ulabu, ndani yake kuna ulevi, hautakiwi kukaa kwenye meza kama ile. Hii ni hadithi ambayo wapenzi katika iman imepokelewa na Imamu Ahmad fil Musnad, utaipata kwenye mujallidi wake nambari 23 ukurasa 19. Sheikh Albani amesahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 2360. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Jabir ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Jabir kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye atamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yajlis, asijaribu kukaa ala maidatin, kwenye meza, yudaru alaiha alkhamru, inazungukwa juu yake na pombe. Haya ni maneno ya Mtume, si yangu Sheikh, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko pati za makazini kule, watu wanaalikwa pati za kufunga mwaka, tuelewana vizuri eh? Au kampuni kama imeingiza kipato kizuri katika mwaka huo, basi watu wanaalikwa kwa ajili ya pati kama ile. Ndugu yangu katika imani, kabla ya kuenda kwenye ile pati, lazima kwanza ufanye taftishi, ufanye uchunguzi. Ile pati kwanza inaambatana na sheria? Je, ile pati ambayo nimealikwa haina ulevi? Je, ile pati ambayo nimealikwa haina maasi ndani yake? Maana wacha ulevi, lakini wakati mwingine munaweza kwenda kwenye ile pati ikawa kuna watu wamevaa vibaya, Sheikh, watu wamevaa mavazi ambayo ni ya hasara. Umekwenda na kanzu yako na kofia yako pale, wajua mashaallah kuna mambo mazuri. Ukifika pale, subhanallah, mambo ambayo kwamba yanaonekana pale ni mtihani mzito sana. Umekwenda ukiwa na imani, watoka kwenye pati ikiwa imani imeporomoka. Haya ni masala ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa hiyo wapenzi katika imani, masala kama haya ambayo kwamba si ya kisheria, watu hawatakiwi kuitikia kwenye mwito huo. Hadithi ambayo niloisoma ameipokea Al-Baihaqi, utaipata kwenye kitabu chake anachokiita Shu'abul Iman, mujalladi wa 5 kurasa 12, na ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6506. Wapenzi katika imani, hii ilikuwa ni haki ya pili kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.